Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Leo tunaingia sehemu ya 7. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu linasema vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi wa 27. Kwa wale ambao mnafuatilia somo, tuna kitabu chetu cha somo kinachoitwa Kanuni 12 za Kujenga Madhabahu. Tuna kitabu kingine kinaitwa Vita vya Lango la Mzaliwa wa Kwanza, kitabu cha kwanza na cha pili. Hakikisha unafuatilia na unapata hizo nakala. Kuna watu mko mikoani mnafuatilia vipindi kwenye radio, mnafuatilia vipindi kwenye television. Kwa inawezekana ulikuwa hujui, tupo kwenye radio 16 kila wiki. Kwa nini tunaweka namba ya sadaka? Na kwa nini tunataja namba ya sadaka wakati injili ni bure? Ukisoma Injili ya Luka sura ile ya 8 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Ikawa baada ya hayo, Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkwewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Kwa hawa tunawaona ni baadhi ya waumini ambao walipata neema ya kulipokea neno la Kristo. Walipokea habari njema za ufalme wa Mungu. Biblia inasema waliponywa. Biblia inasema walitolewa mapepo. Kwa watu hawa baada ya kupona, kwa sababu Mungu alikuwa amewajalia, walikuwa na mali, walikuwa na kipato. Maandiko matakatifu yanasema walitoa mali zao. Walitoa mali zao kufanyaje? Kuihudumia Injili, kumhudumia Yesu na wanafunzi wake. Kwa kila mara Yesu alipokuwa anakwenda, watu hawa walishughulika na ile budget. Leo hii tunapotumia redio yoyote ile, redio ni chombo cha watu. Wako waliowekeza fedha zao wakanunua mitambo na kadhalika, wakaajiri na wafanyakazi wao wa kuilani hiyo mitambo. Sisi tunahubiri kama hivi ninavyohubiri, tunapeleka kipindi redioni. Kule redioni wanakirusha hewani. Kwa lazima redio zilipwe. Kwa tunapokuambia kuchangia, maana yake unatoa sadaka yako ya injili kwa lengo la kupeleka injili kwa njia ya redio. Ni Biblia. Biblia inasema waziwazi watakwendaje? Watahubiriwaje kama hakuna mhubiri? Kwa mimi naposimama hapa kama mwalimu, kama mchungaji, kama mhubiri, bila pesa siwezi kufika kwenye vijiji na vijiji. Kwa hiki ninachokifundisha ambacho mtu anakisikia kwenye redio, maana yake kinatakiwa kiishie hapa mahali nilipo. Kwa gharama ya kupeleka injili ni kubwa. Kwa unapoona watu wa Mungu wanahubiri kwenye redio mbalimbali, wala usikwazike wakiweka namba za sadaka, kwa sababu vipindi vile wanavilipia. Na kama ulikuwa unajisikia vibaya, naomba nikutie moyo, jisikie vizuri. Toa sadaka yako, peleka injili kwa ajili ya vyombo vya habari. Kwa nimeanza kutumia redio toka mwaka 2007.
Leo ni mwaka 2024, zaidi ya miaka 17 nipo kwenye vyombo vya habari. Kwa unaweza ukaelewa ni mabilioni mangapi ambayo yametumika kwa ajili ya kumtafuta mtu mmoja ambaye siwezi kumfikia kwa miguu. Nashukuru Mungu kuna shuhuda mbalimbali ambazo watu wa Mungu wanafunguliwa. Niliwahi kusema, ninasema siku moja pale Kisarawe, baba mmoja na mke wake, mwanamume ni Muislamu na mwanamke ni Muislamu. Lakini siku moja mke wake yule akawa anapenda kusikiliza redio. Akafungua redio akawa anasikiliza, mwanaume akakasirika akaingia chumbani. Wakati unakemea yale mapepo kwenye redio, yule baba chumbani akadondoka. Anapiga makelele, mama hajui kukemea. Yeye anapenda kusikiliza mahubiri ya Wakristo. Kwa ikabidi abebe redio aende nayo chumbani. Akaenda akamwekea mume wake kwenye sikio. Wakati tunaendelea kwa jina la Yesu, toka pepo, toka pepo, yule baba anagaragaa chini. Dakika ya mwisho tunasema amina, na yule baba anafunguliwa. Nini kilimfungua? Ni injili kupitia chombo cha habari. Baadaye yule mwanamume na mke wake siku moja nikaona wanakuja hapa, ndio wananipa ushuhuda. Akasema nimekuja kuona we ni mtu wa namna gani. Kaambia kivipi? Kwa akanieleza huo ushuhuda niliyosema. Akasema kama nimeweza kudondoka niko Kisarawe na wewe huko tu Temeke huko, basi huyu Yesu ana nguvu. Tunapohubiri injili ni mbegu, ni mbegu. Kisoma kitabu cha Mhubiri siku 11, Mhubiri 11. Biblia inasema tupa mbegu zako, tupa mbegu zako kwenye maji, kwenye udongo, kwa sababu wewe hujui ni ipi itakayomea. Kwa tunapohubiri sisi tunapanda mbegu kwenye mioyo ya watu. Yeye ambaye hafai leo atafaa kesho. Hatupaswi kukata tamaa. Mhubiri 11 mstari wa kwanza. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Wagawie watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yatamimina juu ya nchi, na mti ukianguka huelekea kusini na kaskazini. Paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, na yeye atazamaye mawingu atavuna. Kama vile wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwa mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, asubuhi hubiri, asubuhi hubiri, jioni hubiri, fundisha. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au kama ni hii, kama ni zile zitakazofaa. Bwana asifiwe. Kwa hatuwezi kujua anayepona ni nani, hatuwezi kujua anayesikiliza ni nani. Kwa ni lazima wana wa Mungu, hasa nyinyi ambao mmemwamini Kristo Yesu, achieni fedha zenu zifanye kazi ya Mungu. Huko mbinguni tutalipwa taji, si kwa sababu tulikuwa na akaunti zenye fedha nyingi, ni kwa sababu tulimtumikia Mungu. Tuliachilia fedha zetu, tuliachilia mapato yetu, yakaleta watu kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unaposikia redio, unapoona televisheni, kipindi kipo na unawiwa sana na unaona baraka na moyo wako unapenda, achilia sadaka yako. Jambo hili ni jema na ni la baraka. Nasema kwako na wewe unanisikiliza kwenye redio, maneno haya yanakuhusu. Panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu, peleka injili. Injili inapohubiriwa, injili inapohubiriwa, Biblia inasema nitavuta wengi waje kwangu. Jina la Yesu likiinuliwa linavuta wengi waje kwake. Wewe huwezi ukavuta watu, lakini jina la Yesu linavuta. Watasikiaje kama hakuna anayewasikizisha? Kwa kuhubiri ama kufundisha, unapoona semina, unapoona makongamano, unapoona vipindi kwenye televisheni ambavyo viko very clear for you, toa sadaka yako, mwambie Mungu, na mimi nahusika na huyu mhubiri. Biblia inasema anayehubiri atalipwa sawasawa na aliyetoa sadaka. Anayehubiri atalipwa sawasawa na anayetoa sadaka. Maandiko yanasema Askari aendaye vitani na yule anayekaa kambini kulinda vyombo, wakipata nyara wanagawana sawa sawa. Kwa mimi hapa naweza ukaona ninafanya kazi kubwa. Siwezi kufanya kazi kubwa peke yangu, lazima niwe na watu ambao wanayasapoti maono. Kwa nikihubiri, nikaombea, watu wakapona, hizi Mungu akichukua kisu akaanza kugawanya, kila mtu anapewa sehemu alikohusika kufanya kazi hii ipate kwenda. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Yaelewe haya na uachilie sadaka yako. 0754 36 78 26, hiyo ni namba ya sadaka. 0754 36 78 26, hiyo ni namba ya sadaka. Ama 0718 26 71 71, 0718 26 71 71, hiyo ni namba ya sadaka. Na wewe mwingine kama una namba, unataka namba ya benki, chukua na karatasi yako, andika 0 1 1 1 28 42 62 00 CRDB Bank. Narudia 0 1 1 1 28 42 62 00. Hiyo ni account itasoma Florian J Katunzi, ndiye mimi hapa, iko CRDB. Weka sadaka yako, itakuwa imefika. Sadaka unapoitoa iambatanishe na maombi yako. Sadaka unapoitoa iambatanishe na maombi yako. Nakutajia wewe unayenisikiliza kwenye redio kwamba namba hizo ndizo namba za sadaka. Narudia tena kwa faida ya yeye ambaye hakusikiliza vizuri. Namba za sadaka 0754 36 78 26, hiyo ni M-Pesa. 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71, hiyo ni Tigo Pesa. Akaunti ya benki ambayo inaweza ikapokea sadaka kwa haraka sana ni ya CRDB 0 1 1 1 0 0 1 1 1 0 28 42 62 00. Narudia, namba ya akaunti ya benki ya CRDB 0 1 1 1 0 28 42 62 00. Mungu akubariki. Twende kitabu cha Hesabu sasa. Hesabu sura ile ya 6. Leo tunaangalia kanuni nyingine ambayo itatusaidia kupigana vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Aroni na wanawe uambie hivi, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tumesoma maandiko yanayotupa ufahamu wa kiroho kwamba Israeli baada ya kuokolewa kama lango la mzaliwa wa kwanza, kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 mstari wa 22 na 23, Bwana anasema Israeli ni mwanangu mimi, ni mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa Bwana akamwambia Musa, nenda kwa Farao ukamwambie awaachie watu wangu, aachie wazaliwa wangu wa kwanza. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 12 tunaona wana wa Israeli wakaachiwa, wakaanza safari ya kuelekea katika nchi ijayo maziwa na asali, ama nchi ya ahadi. Kwa Israeli akaachiwa kama lango la mzaliwa wa kwanza. Ndani ya hilo lango kulikuwemo na makabila 12 ya wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Mungu. Kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza kusikia neno hili, Israeli ni lango la mzaliwa wa kwanza kiagano. Israeli ni jina la kiagano, Israeli sio mtu. Utasoma Mwanzo 46, utaona kabisa anasema Israeli akashuka kwenda Misri. Ukisoma mstari wa 8 Mwanzo 46, anasema walioingia Misri ni Israeli, majina yao ni Yakobo, akataja na Ruben. Kwa Israeli kama lango, ndani yake anakaa Yakobo, ndani yake anaishi Yakobo, ndani yake anaishi Rubeni. Kwa yale makabila 12 yalitambulikana kwa jina la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikawafafanulia kwa wale ambao walikuwepo kwamba wewe jina lako la ukoo, jina lako la ukoo ama tunasema family name, ndiyo lango la mzaliwa wa kwanza kiuzao. Kwa watu wakitaka wakutafute, hawakutafuti kwenye jina la ubatizo, wanakutafuta kwenye jina la ukoo. Ndiyo maana damu ya Yesu Kristo ilipomwagika msalabani ilikwenda kulipa deni kwenye lango la kabila, kwenye lango la ukoo na kwenye lango la familia. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa hadi wa 12. Kwa naeleza uandike ya kusaidie kwamba damu ya Yesu Kristo inapomwagika pale msalabani haishughuliki na mtu individual individual sana kama ambavyo wengi wanafikiria. Inakwenda kwenye madhabahu iliyokuwa inakushikilia wewe usiokoke, iliyokuwa inakushikilia wewe usimwabudu Mungu. Na hiyo madhabahu ni madhabahu ya kabila, ni madhabahu ya ukoo, ni madhabahu ya familia. Maandiko yanathibitisha Ufunuo 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema wastahili mwanakondoo aliyechinjwa ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, na ukawafanya kuwa makuhani na ufalme kwa Mungu wetu. Kwa deni letu lilienda kulipwa tunakodaiwa. Kwa mtu yoyote unayemuona anatembea, huyo mtu ndani yake ni ukoo, huyo mtu ndani yake ni familia, huyo mtu ndani yake ni kabila. Kwa wewe una kabila, wewe una ukoo na wewe una familia. Hata kama unaitwa jina lolote unalotaka kujiita, lakini kiroho wewe ni kabila, kiroho wewe ni ukoo, kiroho wewe ni familia. Kwa unapomuona mtu ndani mwake ni kabila, ndani mwake ni ukoo, ndani mwake ni familia. Kwa wewe unazaa kabila, wewe unazaa ukoo, wewe unazaa familia. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye haelewi haya hawezi kujua cha kuomba. Kwa ukijiona wewe kwamba ni mimi tu, katika ulimwengu wa roho wewe ni kabila. Katika ulimwengu wa roho wewe ni ukoo. Katika ulimwengu wa roho wewe ni familia. Ndio maana hata ukizaa mtoto unazalia kabila, unazalia ukoo, unazalia familia. Kwa na kama kuna miungu, iko miungu kiukoo, iko miungu kikabila na iko miungu kifamilia. Kwa haya maeneo matatu katika ulimwengu wa roho lazima yashughulikiwe. Kuna madhabahu ya kabila lako ishughulikie. Kuna madhabahu ya ukoo wako ishughulikie. Kuna madhabahu ya familia yako ishughulikie. Kuna madhabahu tatu kiroho inabidi ushughulikie. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya kabila. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya ukoo, na madhabahu ya tatu madhabahu ya familia. Asili yako ya kuzaliwa, asili yako ya kuzaliwa, asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa nani? Kwa ukisoma kitabu cha Ezekieli 16, Bwana anaeleza asili ya kuzaliwa.
Kwa kila mtu hapa ana asili ya kuzaliwa ambayo naipata automatically toka kwa baba yako na mama yako. Kwa hiyo hakuna mtu hapa ambaye hakuzaliwa. Hakuna mtu hapa ambaye ana baba wala mama. Kwa hiyo asili yetu ya ubinadamu wetu imesimama katika hizo madhabahu tatu: madhabahu ya kabila, madhabahu ya ukoo na madhabahu ya familia. Kwa watu wakitaka wakutafute, watakutafutia kwenye hizo madhabahu. Kwa na wewe, ili madhabahu isikufunge ya ukoo ama kabila, ya ukoo ama kabila, ya ukoo ama familia, lazima ujue kupigana vita kimadhabahu. Ndio maana tumepewa damu ya Yesu ili isimame mahali ambako tungepeleka damu za watoto wetu, mahali ambako tungepeleka damu zetu wenyewe, tunaipeleka damu ya Yesu Kristo. Tunalipa deni kwa sababu Yesu Kristo amefanyika sadaka ya ukombozi. Bahati mbaya watu hawajui maana ya ukombozi. Ukombozi maana yake nini? Ukombozi maana yake ni kulipa fidia. Kwa kama mtu anadaiwa ukaenda kumlipia deni, maana yake umemkomboa. Kwa Yesu alitukomboa sisi ambao tulizaliwa katika dhambi. Adamu alipotenda dhambi, Mwanzo sura ya 3, Bwana akaweka wanadamu wote chini ya dhambi, tukawa chini ya laana. Kitabu cha Warumi 3:23 anasema wote wametenda dhambi. Tulitenda dhambi lini? Dhambi ya asili toka kwa Adamu. Kwa anasema wote hao wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa dhambi tuliipata wapi? Katika Adamu. Kwa Yesu alipokuwa anakufa msalabani, Biblia inasema aliifia dhambi. Wewe hapa hata kama ungekuwa umeoga na umevaa nguo nzuri, nikichukua matope nikakumwagia kwenye nguo zako na kakupaka na kwenye sura, watu watakao kuona hawataona kuoga kwako, watayaona matope. Nikachukua damu nikakuchovya mzima mzima kwenye damu ama kwenye pipa la rangi au la rami, watu hawataona utanashati wako. Wale wanaokuona wataona unavyoonekana. Kwa ukienda Isaya 53 mstari wa kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inaeleza waziwazi Kristo anasema hakika amechukua masikitiko yetu, huzuni zetu, dhambi zetu. Kwa Yesu msalabani alibeba dhambi na akafanyika dhambi. Kwa usije ukafikiria Yesu pale msalabani alikuwa ameenda pale ki-VIP. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alifanyika dhambi. Kwa Yesu alibeba dhambi, akafanyika dhambi, akaonekana dhambi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Maandiko yako wazi wazi yanaeleza wazi kwamba huyu Yesu Kristo wa Nazareti alifanyika laana, maana Biblia inasema amelaaniwa mtu yoyote anayetundikwa msalabani. Kwa unapouona msalaba ni laana. Kwa watu wakamtemea mate kwa sababu ni mlaaniwa. Wakamvua nguo Yesu kwa sababu ni mlaaniwa. Wakampiga makofi kwa sababu ni mlaaniwa. Wakamweka pembeni mwa barabara ambako watu wanapita ili azomewe. Ukienda Ize Calvary, Calvary iko pembeni mwa barabara. Zamani ilikuwa ni njia kuu ya biashara. Juu kuna mlima, kuna kilima pale. Kwenye kilima ndipo alipokuwa anatundika watu ili kila anayepita ajue aliye hapo juu kalaaniwa. Walikuwa wanawazalilisha to the maximum. Unapigwa, unakwenda pale, unavuliwa nguo, unakuwa naked, unatundikwa juu ya mti. Ndivyo adhabu ilivyokuwa ile. Lakini uhalisia wa mateso ulikuwa usulubiwi na nguo ya aina yoyote, unazalilishwa, tortured to the maximum. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu akafanyika laana, damu yake inapomwagika, maana yake moja kwa moja ilikuwa inakwenda mahali panapohusika, panaitwa kabila. Kwa nini? Kwenye kabila kuna watu wameshikiliwa kiroho.
Kwenye kabila kuna watu wameshikiliwa kiafya. Kwenye kabila kuna watu wameshikiliwa kiuchumi. Kwenye kabila kuna watu wameshikiliwa kindoa. Damu inapomwagika inalenga shabaha. Huyu mtu kashikiliwa wapi? Kwenye kabila lake, anaenda kulipa deni. Kuna deni hili linapolipwa, Kutoka 12:13 anasema nitakapoiona damu. Kwa damu ya Yesu naipeleka kwenye kabila kwa imani ionekane. Mahali ambapo anakuambia leta mbuzi, wewe unakuwa na damu ya Yesu. Mahali ambapo anakuambia leta kondoo, wewe una na damu ya Yesu. Mahali ambapo anakuambia leta mwanao wa kwanza, wewe unaenda na damu ya Yesu. Mahali ambapo anakuambia leta ng'ombe, wewe unaenda na damu ya Yesu. Inene mema. Waebrania 12:24 anasema damu ya Yesu ya kunyunyiza inene mema kuliko damu ya Habili. Kwa baba mama uliyeokoka, wakati hawa wanataja damu za watu, wakati hawa wanataja damu za wanyama, wakati hawa wanataja damu za makafara, wewe taja damu ya Yesu kwenye malango ya kabila, kwenye malango ya familia na kwenye malango ya ukoo, kwa damu ya Yesu. Sasa bahati mbaya wengi wanafikiria damu ya Yesu inajipeleka. Hapana. Kwa mimi na kabila langu, nikitaka watu wa kabila langu waokolewe, lazima nijenge madhabahu kwa mamlaka ya kiagano ya damu ya Yesu. Wakati hawa wanatambika kwetu kule, mimi nasimama mahali pale pale na mimi naweka madhabahu, nasema lazima kieleweke mahali hapa. Watu wote hawatakwenda kwenye mlima huu, watakuja kumwabudu Mungu mahali hapa. Kanuni ya vita ni lazima uipigane. Andika, kanuni ya vita lazima uipigane. Kwa Mungu hakuna ushindi wa mezani. Kwamba unarara mchungaji atakuombea, kwamba unarara Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako utainuliwa. No, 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 no. Anasema niite nami nitakuitikia. Maana yake unaiita damu, unaipeleka damu, unasemesha ukoo, unasemesha kabila, unasemesha familia, unasemesha ndoa yako, unasemesha elimu yako, unasemesha maisha yako, unasemesha uzao wako ndani ya damu ya agano. Lakini ukinyamaza ukasema namwachia Bwana, Mungu hajawahi kusema mwachie. Bwana anasema we mwanangu ni rungu langu, wewe ni chombo changu, kwa wewe nitapiga, kwa wewe nitabomoa, kwa wewe nitang'oa. Lazima mahali pa kusimama usimame kama mtu wa Mungu. Lakini angalia leo hii ni wangapi wanaomba. Angalia leo hii ni wangapi wanaotamka baraka. Hawa wana wa Israeli, tumesoma kitabu cha Hesabu. Bwana akamwambia Musa, watu wako hawa watabarikiwa mpaka mtakapowabariki. Watu wako hawa watainuliwa mpaka utakapowainua. Watu wako hawa hawatafanikiwa kwenye maisha yao mpaka utakapowafanikisha. Kwa wana wa Israeli wakafundishwa wabebe sadaka zao na mahitaji yao, waende madhabahuni pa Bwana, na kwenye madhabahu watamkuta kuhani mchungaji. Kwa kitu kimoja wapo, madhabahu lazima iwe na kuhani. Kwa hakuna madhabahu isiyokuwa na mtumishi wa madhabahu. Hata ukienda kwa miungu kuna mtu anayetunza ile madhabahu. Kwa kija kwenye makanisa utatukuta sisi wachungaji. Wajibu wetu sisi ni kupokea mahitaji yenu na kupokea sadaka zenu na kutamka yale ambayo tunapaswa kuyatamka. Kwa hawa wana wa Israeli wakaambiwa nenda. Kwa nimeandika nikasema ukurasa wa 33 kwamba lazima awepo kuhani anayemiliki kwa niaba ya Mungu watu wa ukoo, watu wa kabila, watu wa familia ama jamaa ndani ya nchi. Kwa unaposema nchi hii ama taifa letu unataka kulileta mbele za Bwana, kabla Mungu hajafanya chochote, anamtafuta mtu ambaye atakwenda kwa kila kabila, ambaye atakwenda kwa kila jamaa, ambaye atakwenda kwa kila familia na kuwaleta watu wa kabila, watu wa familia, watu wa ukoo ule, kuwaungamanisha na kuwashikamanisha. Lakini wewe unaweza ukasema mimi sina mchungaji, mimi mchungaji wangu ni Yesu. Sawa, hongera. Hizo ni fikra ambazo sio za kibiblia. Kwa lazima kila mmoja wetu awe na kanisa. Lazima kila mmoja wetu awe na madhabahu. Lazima kila mmoja wetu awe na mchungaji.
Bwana akamwambia mchungaji Haruni, hivi ndivyo utakavyowabarikia. Maana yake hao watu watatoka kwenye makabila yao 12. Watakuja mbele za Bwana, watakuja mbele ya Haruni. Haruni atapokea sadaka zao. Haruni atapokea zaka zao. Haruni atapokea shukurani zao. Haruni atapokea malimbuko yao. Haruni atapokea mahitaji yao na kuyapeleka mbele za Bwana. Ndiyo kazi ya madhabahu. Kwa madhabahu lazima iwe na mtu. Huwezi ukajenga madhabahu bila kuwa na kuhani wa madhabahu. Popote ambapo kuna hata vilinge vya uchawi vina wahusika wa uchawi huo. Ukienda kitabu cha Hesabu sura 22 mpaka 25 utaona Balaam na Baraki. Baraki alijenga madhabahu, lakini aliyekuwa anamiliki zile madhabahu alikuwa ni Balaam. Kazi ya Baraki kama mfalme, yeye alibeba sadaka, akaleta na mahitaji yake mbele ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa anamwamini kama mganga wake wa kienyeji. Narudia, Balaam ni mganga wa kienyeji ambaye alichukuliwa toka kwenye ukoo anakotokea Ibrahim, Mesopotamia, Uru wa Kaldayo. Baraki ni mfalme wa Moabu ambaye ni mtoto, Moabu ni mtoto wa Rutu ndugu yake Ibrahim. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanaelekea Kanani, Baraki mfalme wa Moabu alikusudia kuwazuia kwa kuwadhoofisha kiroho na kimwili. Kama ambavyo watu wa kabila lako, watu wa ukoo wako na watu wa familia yako wanaweza kukuchukia tu, wakaamua kushughulikia kiuganga uganga. Uganga haujaanza leo. Kitaka uelewe ulimwengu wa roho unapiganaje, kasome Hesabu 22, kasome Hesabu 23, kasome Hesabu 24. Ukienda Hesabu 22, Biblia inasema waziwazi kwamba Baraki alipoona wana wa Israeli wanakuja na wana nguvu kuliko yeye kiroho, jambo la kwanza aliita wazee. Kwenye kabila lako kuna wazee, kwenye ukoo wako kuna wazee, na kwenye familia yenu kuna wazee. Akaita wazee, anawaeleza wazee, anawaambia wale jamaa ndugu zetu wale wana nguvu kuliko sisi. Maana yake kwa lugha ya kiroho aliwaonea wivu. Uchawi ni wivu. Kwa hakuna mtu ataenda ukuroga wewe bila kuonea wivu. Lazima kwanza roho ya wivu iwe ndani mwake, ndipo aende ukushughulikia. Kwa akawaonea wivu wale wana wa Ibrahim. Kwa jambo alilofanya akatuma wazee waende kumtafuta mganga. Biblia inasema wakasafiri waganga wazee wale, wakafika kwa Balaam. Walibeba sadaka unaitwa ujira wa uganga. Sadaka inaitwa ujira wa uganga. Sadaka inaitwa ujira wa uganga. Kwa hiyo hakuna uganga usiokuwa na malipo. Andika maneno hayo. Wakabeba ujira wa uganga. Tunauona Hesabu 22. Kwa wale wanaoenda kwa waganga waendi mikono mitupu, wanakwenda na ujira wa uganga. Lakini na wale ambao wanakwenda kwenye madhabahu ya Mungu hawaendi mikono mitupu. Kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 15, Bwana anasema asionekane mtu mbele yangu mikono mitupu. Hawa wanakwenda kwa mganga, hawakwenda mikono mitupu, walikwenda na ujira wa uganga. Hali kadhalika upande wa Mungu wetu hatuendi mikono mitupu. Kama una jambo lako la kimadhabahu, jiandae kimaombi na jiandae kisadaka. Utaandika Samueli wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 27. Biblia inasema ndipo Samueli akamwambia mtumishi wake, mstari wa 7, ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda kwa mtu wa Mungu tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akajibu akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mstari wa 9, Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu, husema haya, twende kwa muonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji. Bwana asifiwe. Kwa hapo naona haleluya, Sauli mwana wa Kishi, yeye ni Mwisraeli, yuko langoni, anatafuta punda wa baba yake, anatafuta mali za baba yake, anatafuta heshima ya baba yake, anatafuta ustawi wa baba yake, kama wewe unavyotafuta unavyovitafuta. Biblia inasema alikwenda katika miji zaidi ya 7 hakupata chochote. Inawezekana wewe umesafiri, umeenda Morogoro, umeenda Tanga, umeenda Mbeya, umeenda Kagera, umeenda Dar es Salaam, unatafuta mali hujapata mpaka leo, na Dar es Salaam hapa upo. Kwa wewe hautakuwa wa kwanza. Alianza kutafuta mali na kupata ni Sauli. Kwa akatafuta kwa akili za kibinadamu, mwisho akajamu, akili ikagoma. Kwa uelewe jinsi ya kuiendea madhabahu. Lakini kitu ambacho unatakiwa uelewe, uweze ukaiendea madhabahu mikono mitupu. Madhabahu unaiendea kwa sadaka. Imani, wewe sio mwanzo wa imani. Sauli anasema tunaenda kwa muonaji, tunakwenda madhabahuni kuuliza habari za shida yetu, twende na nini? Lakini leo Mkristo anakuambia eti anatoa roho yake. Ikafanye nini roho yako? Kwa hiyo akamwambia tunakwenda na nini? Hatuna kitu. Akamwambia mzee, kwenye chombo kumebaki robo shekeri. Biblia inasema wakaondoka pamoja, wakaibeba robo ya shekeri, wanakwenda nayo hiyo robo ya shekeri kwenda kuiweka mbele za Mungu. Kwa pointi ambayo unatakiwa uielewe ni hiyo. Usiende mbele za madhabahu ya Bwana mikono mitupu. Jenga utamaduni wa kiimani, jenga desturi ya imani. Kwa Mungu anapokupa jambo, amekupa maono, amekupa mpango, unataka kuutekeleza. Kabla hujaanza kuutekeleza, nenda kwa Mungu, peleka sadaka yako. Niliwafundisha nikaeleza kwamba sadaka inayotolewa madhabahuni lazima iwe na sababu. Kwa Sauli alikuwa anatafuta mali, wewe unatafuta nini? Inawezekana unatafuta ndoa, inawezekana unatafuta fedha, inawezekana unatafuta cheo, inawezekana unatafuta huduma, inawezekana unatafuta maisha. Unaenda mbele za Bwana kwa Mungu kuuliza jambo, nenda na sadaka. Lakini bahati mbaya mtu anaweza sijipangilie. Kwa ibada yoyote inaanzia kwa kujipanga. Hakuna ibada unakurupuka naenda kanisani kwa sababu ni saa ya kengele ya kanisa. No, no, no. Jipange. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaenda. Kwa hapa anasema watu hawa watakuja, hivi ndivyo mtakavyo tamka baraka juu yao. Mtaweka baraka. Baraka ni uwekezaji. Kwa Mungu anawekeza baraka kwako na wewe unawekeza kwa Mungu sadaka. Turudi hesabu tumalize. Hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia Bwana akubarikie. Mtawaambia Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo mtakavyoweka. Kwa hiyo linawekwa jina la Bwana, inawekwa baraka ya Bwana ndani ya mtu. Sadaka zako zilipo ndipo na baraka yako ipo. Sadaka zako zilipo ndipo na madhabahu yako ipo. Sadaka zako zilipo ndipo na ushindi wako upo. Sadaka zako zilipo ndipo na heshima yako ilipo. Sadaka zako zilipo ndipo na afya yako ilipo. Sadaka zako zilipo ndipo na cheo chako kipo. Sadaka zako zilipo ndipo na furaha yako ipo. Sadaka zako zilipo ndipo na kesho yako ipo. Inua mikono yako, beba sadaka, tumemaliza. Sogea mbele kwa dakika moja, inua mikono yako juu, rudia maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, leo nasogea mbele zako. We Bwana ulisema katika neno lako la uzima tukuite Mungu unayeitika, na jioni ya leo nimebeba sadaka yangu na mahitaji yangu, nimekuja mbele zako Baba, saa hii na majira haya naomba uonekane.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno
Kuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega.